Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Na tumai umzima, ubuheri wa afya na mipenye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo humu nchini, haswa kwa wabunge wa bunge la kitaifa, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Sasa sahihi zimeanza kukusanywa ili kuwaondoa wabunge katika bunge la kitaifa baada ya tume ya uchaguzi na mipaka humu nchini IEBC kuundwa rasmi. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini niko na ombi moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa wewe ni mgeni, njoo ingia na viatu pasipokuwa na uoga wowote, na kuomba tu ukaweze kusubscribe. Ikiwa hauja subscribe, kuna kitufe pale chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana tunapoweka kanda mpya utakuwa unapokezwa notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Na ukimaliza kutazama, na kuomba kwa unyenyekevu na heshima kubwa tena uweze kusambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, back to our analysis. Sasa mambo yamechemuka, kimeumana, kumewaka haswa kwa uongozi humu nchini. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Kulingana na gazeti la Kenyans.co.ke limeweza kuchapisha habari na kusema ya kwamba section of Meru residents begin collecting signatures to recall North Imenti Member of Parliament Rahim Dawood. Gazeti hili linaendelea kuchapisha na kusema ya kwamba a section of residents in North Imenti constituency has begun collecting signatures in a bid to recall the area Member of Parliament Rahim Dawood. Sasa mtazamaji, mambo yamechemuka. Wapiga kura na wananchi katika eneo bunge wakilishi la Imenti Kaskazini wameanzisha mchakato wa kukusanya sahihi ili kumuondoa mbunge wao mamlakani Rahim Dawood. Na ni mengi ambayo naenda kukueleza. Nimesikia katika maeneo bunge mengine wameanzisha mchakato kama huo, nitakuwa nafanya uchanganuzi. Lakini kwa nini wanataka wamuondoe mamlakani mbunge huyu? Kuna fununu kwamba ni wengi wataondolewa, lakini kwa nini Rahim Dawood anataka kuondolewa mamlakani? Wanadai kwamba wapiga kura na wananchi wa sehemu hiyo wanasema ya kwamba mbunge huyu aliunga mkono mswada wa hela 2024-2025 mwaka jana, wakati tulishuhudia maandamano wa vijana wa Gen Z humu nchini, Finance Bill aliunga mkono. Madai mengine wanasema ya kwamba hajawahi zungumzia mambo ya utekaji nyara humu nchini na mauaji ya kiholela. Na wanadai tena kwamba aliweza kuunga mkono kung'atuliwa mamlakani kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Number 4, kuna baadhi ya miradi ya maendeleo imekwama pasiposhughulikiwa na yeye licha ya kukabidhiwa mamlaka katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2022. Kwa hivyo sasa hivi ni mtetemeko katika bunge la kitaifa. Sasa wengi wameanza kuona giza kwa sababu tume ya IEBC imeundwa. Wengi walikuwa wanasubiri tume hii iweze kuundwa ili iwe kama daraja la kutumika kuwaondoa mamlakani wabunge wale ambao wameenda against their will. Katika kanda hii nataka tuchanganue kwa undani ili tuelewe ni kivipi ama process ni ipi ambayo inastahili kufuatwa ili kumuondoa mbunge ama mwakilishi wa wodi yule ambaye aliweza kuchaguliwa. Tuko na steps mbalimbali. Step ya kwanza, ingawa jambo hili likienda kufaulishwa, Huenda tume ya uchaguzi na mipaka humu nchini IEBC itumie hela nyingi kuliko zile ambazo walidai wanaenda kutumika katika chaguzi ndogo humu nchini zaidi ya maeneo 20. Step ya kwanza, kumuondoa mbunge ama mwakilishi wa wodi. A petition must be filed. Pendekezo linawasilishwa kwa tume ya IEBC na lazima iandikwe na mpiga kura kutoka eneo lile ambalo mnataka mbunge ang'olewe, na sahihi iwekwe pale. Na kumuondoa mbunge ama mwakilishi wa wodi lazima amalize miaka 2 afisini ili kumuondoa. Sasa tuseme 2022 ikaisha 2023 na 2024. Sasa 2025 well and good, anaweza kuondolewa ama pendekezo linaweza kufikishwa kwa tume ya IEBC. Na tena ikiwa tumepakisha mwaka mmoja ili tuende uchaguzi mwingine, hatuwezi kumuondoa mbunge. Kama 2026 kuanzia August hapo huwezi kumuondoa mbunge kwa sababu ni mwaka mmoja umesalia ili uchaguzi mkuu kuandaliwa. Na petition ama pendekezo la kumuondoa mbunge ama kiongozi inawasilishwa mara moja peke yake. Step 2, katika pendekezo hili lazima kuwe na majina ya wapiga kura kutoka maeneo mbalimbali, sio kutoka eneo moja, tuseme kama ni ward moja, no. Kama constituency iko na maeneo, tuseme wards ziko 4, lazima tuwe na wapiga kura kutoka sehemu mbalimbali ambao wanataka mbunge huyo ang'olewe, na lazima watie sahihi, na lazima iwe a third of all registered voters kutoka maeneo mbalimbali. Step 3, IEBC sasa lazima ichukue siku 30 kuthibitisha sahihi na majina halisi, ikiwa wale ambao waliweza kutia sahihi kumuondoa mbunge ama mwakilishi wa wodi ni wapiga kura kutoka eneo hilo. Kisha baadaye IEBC ikipata ni ukweli halisi wa mambo, inawasilisha pendekezo kwa spika wa bunge. Kama sasa hivi ni Moses Wetangula, ataambiwa ya kwamba tangaza kwamba kuna nafasi katika eneo fulani, mbunge aende nyumbani, na IEBC iko na fursa ya kufanya uchaguzi within 90 days, kwa siku 90 uchaguzi mdogo unaweza kuandaliwa. Niulize swali, je, umeridhika na kazi ambayo inafanywa na mbunge yule ambaye aliweza kuchaguliwa kutoka eneo unakotoka? Je, unaridhishwa na kazi ile ambayo inafanywa na mbunge wako? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo unatia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here to be subscribed. Remember to turn on the notification bell so that the moment we upload that video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, be blessed by our Supreme Being of Heaven. Let's meet in the next video. Bye bye for now.